Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Country Wizzy.
Yep.
Ameweza bwana kumponda kweli kweli Harmonize.
Sawa. Nani Juma Lokole? Okay.
Ameweza kumponda kweli Harmonize na hii hapa hivi ni baada ya Country Wizzy kuwa bwana jana ameachia kibao chake kinaitwa One Take episode 1.
Okay.
Umeona bwana?
Kwani bado kuna episode 2 nini mpaka 10 huko mpaka 20 kabisa, tusubirie. Hiyo ni episode 1.
Kwa hiyo ya hiyo ni episode 1. Kwa hiyo sasa tulitoka kuwaletea kuhusiana na kile ambacho alikisema H Baba baada ya Country Boy bwana kuwa ametoa huo wimbo wake huo wa One Take, na akasema kwamba da, kumbe I say ukioga mwenyewe unakuaga ni mnyama hivi.
Okay.
Watu ukijisimamia mwenyewe kumbe unakuaga ni mnyama hivi.
Ukijisimamia. Sawa.
Watu wakasema kwamba da, kwa hiyo inavyoonekana kwamba H Baba design kama anamrushia dongo fulani hivi Harmonize kwamba alikuwa hampi mwamba fursa.
Sawa.
Kwamba alipokuwa Konde Gang design kama mambo yalikuwa yaendi. Sasa si tu H Baba bali hata Juma Lokole tunafahamu kwamba Country Wizzy bwana baada ya kujitoa Konde Gang design kama Juma Lokole alikuwa ni mshikaji wake wa karibu sana.
Ya, ni mtu anasubiri kwanza kushatoka sehemu fulani ambayo sipakubali unakuwa mwana. Kwa hiyo toka alipojitoa Juma Lokole unaona amekuwa ni mshikaji ambaye anamsupport sana Country Boy, anamuongelea vitu kama vile, anamuongelea mazuri.
Unakuwa mwana.
Lakini zamani alikuwa hataki hata kumuongelea Country Boy ni nani. Alikuwa ni mtu mzee wa kufoka.
Sasa bwana ameweza kuposti hapa wimbo wake huo wa One Take. Hii hapa ngoma hii. Unaona, alafu akaja akasema nyie, huyu Country Wizzy jamani, mbona ana miemko hivi? Ana miemko hatari se. Toka ametoka kule kibanda umiza. Ni hatari.
Sio kama toka kibanda umiza
Ndio Konde Gang.
kwa kina Harmonize ni kibanda umiza.
Yaani
Kwa hiyo manake mwamba alikuwa anateseka. Kibanda umiza, sawa?
anasema yani ana nuru na anapendeza swa, kijana fulani hivi handsome kama la mbele mbele fulani hivi. Aisee, bora bwana Country Wizzy ulivyotoka kwa wale watu wa miemko, tungekusahau msanii wangu, tungekusahau.
Okay.
Hii ni kazi nzuri sana, nimekubali.
Ngoma nzuri. Kwamba bora ulipotoka kule kwenye upande wa pili asipo kidogo wanaiona nuru. Sema Juma Lokole ulikuwa umshabiki zamani kwa sababu alikuwa kwa Harmonize. Ndio unaona kama ukifanya hivyo watakucheka kwamba unakubali wasanii wa Harmonize. Kwa hiyo ikabidi uvunge tu, hata kama ulikuwa unamkubali mshikaji hutaki kujionyesha mbele za watu, lakini sasa kwa sababu amebaki anajitegemea mwenyewe ndio maana unamkubali.
Huyu hapa anasema kwamba kama umevunjika moyo katika dunia ya sasa, basi usisahau kunifollow mimi ili nikupatie ujumbe mzuri kabisa wa kukuelimisha. Okay? Kwa sababu kwamba wacha ushabiki mandazi wewe, roho mbaya, kibanda umiza wewe unacho. Tafuta hela, mwanaume si umbea. Wanaume si wambe?
Sio wambea, tafuta hela.
Hata si eti.
Kwa manake kwani sisi sio wambea, sisi hata taarifa.
Sasa eti nyie wambea.
Ama mimi sio mbea, mimi mtu ameta taarifa. Wewe labda. Kwa sababu wewe ambaye umesema kwamba hata sisi, mimi nimeta taarifa kinachoendelea mtandaoni.
Kwa hiyo inawezekana mimi ni mbea kwaga na kuona nawe ni mbea, kumbe wewe sio.
Mimi nimeta taarifa. Kwa hiyo wambea kina Juma Lokole ambao wenyewe sasa wale wanaweza kuambia za ndani. Yaani kwamba mara Zari kafanya hiki na hiki, mara anaongelea Tanasha juu kata kiuno. Huyo sasa ni mbea. Tanasha juu kata kiuno anawaletea watu wengine. Sasa sisi tunasema kwamba Juma Lokole kasema hivi. Sisi tunatoa taarifa. Sisi sio wambea ndugu yangu, sisi ni waleta taarifa. Mbea ni Juma Lokole na kina na wengine wengine.
Kwa maana yake hawa sasa ndo mke wa Alikiba alisema moto wao.
Itakuwa ni hatari, wachonganishi, wafitini, wambea, hatari sana.
Kwa sababu kwamba Juma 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 pepo utaisikia twice. Kwa sababu kwamba kwa uzuri gani? Yupo kama mwehu.
Kati hizi Juma Lokole anasema kwamba ameanza kuwa handsome, ameanza sivi kuvutia.
Ndio huyo anasema yuko kama mwehu.
Wa hip hop of course hakunaga mwana hip hop
Sasa kweli.
toka kidogo ujiachie fulani hivi.
Mwana hip hop na lamba lips. Hayupo eti.
Wacheki wakina Lil Wayne walivyo tu lafu, ukimcheki Rick Ross yuko lafu, labda tu Drake ndio unamuonaga ni hip hop soft, mshikaji mmoja hivi makina, yani yuko Na nani pia Eminem, washikaji ambao fresh, yani ukiangalia sasa mbona kama sio hip hop, ungeimba tu nyimbo za kawaida zile za kubembeleza. Kina Jay-Z na wacheki walivyo ni wanyama, afu sura zenyewe zimekaa. Kina B.I.G marehemu rest in peace, Tupac wanyama rest in peace, unacheki walivyo. Kina Fid Q, Fred Kubanda walivyo.
Angalia mbuzi.
Young Lunya. Au unaona kweli hii hapa hip hop hii, hii hip hop kweli. Hip hop wanafanana tu madogo hapo kina Maarifa, angalia kina Roma.
Yule mbuzi waswaga ana kidevu eti.
Kwa jitaka na mbuzi. Young Lunya. Sawa, tuendelee bana. Ndio hip hop inatakiwa kae hivyo, uwe lafu lafu fulani hivi yani. Ya, uwe na swaga fulani. Sio lafu mchafu, uwe yani usionyeshe kama vile unashinda kwenye kioo. Kwa sababu wanasemaga wale watu wa kina Mondi, kina Jux, kina Harmonize. Lakini Harmonize pia anafaa kuimba hip hop.
Hip hop.
Asivyo alivyo, nataka abadilishe muziki, apige hip hop. Za kulialia Bakhresa mnyama mwenyewe, anabidi apige hip hop. Bakhresa kama ya anafaa.
Anafaa yule jamaa hip hop kweli.
Tena ingekuwa anapiga hela sana Marekani kama ashapiga collab na wasanii wakubwa tu akina Jay-Z. Hip hop trend. Sasa unajua Tanzania kuna msanii wa hip hop ambaye yani ameenda mbali sana huko kimataifa anamjua. Yani wote wanaishia tu huko East Africa nini Afrika huko kwetu.
Kweli.
Lakini mwana hip hop ambaye amekaza kabisa kama alivyo hao washikaji kina Rayvanny, Mondi, Alikiba.
Kweli kwa moto wa Harmonize angekuwa niimbe hip hop, ndo hip hop sasa, sio kwamba labda angekuwa niimbe hip hop asingekuwa amefika hapo alipo.
Ingekuwa mbali sana. Unabadili tu, unaona ukishaona hapa nimeshapata soko, ngoja nijaribu na hip hop, lakini sasa kupokea watu wanaweza kani, alafu Harmonize sidhani kama anaweza kaimba hip. Hebu imagine tena.
Hawezi kufoka.
Hawezi. Yao yao. Acha tu aimbe, yule aweza kafoka, yule hawezi. Abaki tu kuimba.
Kwa sababu kwamba tumpe muda tu ataumbuka, alafu Juma Lokole tafuta pesa, wanaume sio wambea. Kwa sababu kwamba yenu du ya wenzenu midomo juu. Kwamba yenu du ya wenzenu,
Mdomo juu, kwa maana yake kwenu mnakalia kimya. Sawa?
yani kuto kusema ya wenzenu chefu. Kwa sababu kwamba sema tu unampenda. Kwa sababu kwamba acha ushabiki mandazi wewe, roho mbaya. Ingawa kwamba mtu mwenyewe unayemshobokea hana hata muda na wewe, sidhani kama hata amekufollow.
Na Country Boy. Sasa sasa haitakiwi na uwe na shobo na mtu.
Hip hop ndo iko hivyo. Hip hop unakuwa kwenye peji za umbea.
Lazima na uwe kwenye peji za wanyama wenzako, wana hip hop wenzako, na sio kwenye peji za watu wa umbea, udaku. Unatafuta nini? Unakitaka nini hasa?
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ambalo limeandikwa kwa maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tutakapobonyeza neno subscribe. Basi bonyeza na yenyewe, hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.